Jina la Yesu. Inua mikono yako mbele za Mungu Mwenyezi leo, ikiwa umeelewa haya popote ulipo. Hivi punde tu mbingu zitaanza kuachilia nguvu ya ajabu katika maisha ya kwako endapo utachukua maamuzi ya sawa. Nimekufundisha leo kwa maneno kama nadharia, lakini yako matendo makuu ya Mungu huyu Yesu Kristo huku duniani. Kazi yake nini aliyoijia? Ni kwa ajili yako, kwa ajili yako wewe. Uhali gani wewe uliyejiwa? Amekuja kwa hali hiyo ulionayo, amekuja abebe mzigo wako. Ndiposa akija katika ulimwengu asema haya maneno yenye nguvu nyingi sana, yenye matumaini katika maisha ya mwanadamu: njooni kwangu ninyi basi msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jiteni nira yangu na mjifunze kwangu, mimi hapa ni mpole mnyenyekevu sana, naam, nanyi mtapata raha katika nafsi zenu, maana mmekosa raha kwa muda mrefu. Lakini leo njooni kwangu sasa, mimi nimekuja duniani kwa ajili yenu. Wewe ambaye ungetaka kumpokea Yesu Kristo kwa mara yako ya kwanza leo, nitaomba maombi hapa pamoja nawe. Ikiwa utafanya hivyo, itakuwa heri katika maisha yako kwako. Yesu amekuja ulimwenguni, ndio. Nani anampokea? Wewe wa kwanza, wewe kumwambia Yesu, mimi nakupokea sasa. Wote kwa pamoja duniani kote, unayefuatilia kwa njia ya TV yako, lakini wewe ambaye unafuatilia kwa sauti moja kwa moja kutoka katika eneo lako la hapa jirani, naam, fuatisha maneno haya, maombi ya pamoja. Ikiwa unahitaji kumpokea Yesu leo, yeye ajaye, anaambia Yesu, nataka nikupokee wewe, uwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Pale pale ulipo chumbani kwako, hata kimoyomoyo tu unaweza kuomba pamoja nami maombi haya, na wako wengi wanaofanya hivyo sasa, na Bwana akubariki. Tuombe maneno haya, sema wote: Ee Mungu mwema, siku ya leo nimesikia ni nani wewe ujae katika ulimwengu. Unakuja kwa ajili ya nini? Unakuja kwa ajili ya nani? Nimeelewa vizuri, ni mimi hapa, e Bwana, uliyenijilia wewe, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, Baba wa milele, wewe unayeweza yote, uliye na mamlaka yote, wewe uliyebeba uzima wangu, niko kwako sasa. Mimi nataka kuokoka na wewe ndio unayeokoa, nami nakubali sasa, Yesu uniokoe. Mimi ninapotubu, manake nageuka, naacha zile imani zingine, naacha yale mambo mengine, sasa nakuamini wewe, baada ya kukuelewa vizuri kwa mafafanuzi ya kina kuhusu wewe ni nani. Sasa nachukua hatua ya kuokoka. Ninakuamini wewe mwenye kuhukumu ulimwengu wote. Ee Bwana, moyo wangu umejaa huzuni nyingi kwa ajili ya dhambi na maovu yangu. Naomba unisamehe, naomba unirehemu, nifanye upya leo katika maadhimisho haya, maadhimisho makubwa. Ee Bwana, leo hii ninapoadhimisha ujio wako, sasa uniokoe. Mimi nakupokea, mimi nakupokea, nafungua moyo wangu na kukaribisha, ingia ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kiroho na kimwili pia, katika jina la Yesu. Sasa e Bwana, nimeokoka. Amen. Amen. Weka mkono wako kifuani pako katika jina la Yesu. Naomba kwa ajili ya watu hawa ambao wamekuwa wakifuatilia mafundisho haya tangu yalipoanza mpaka sasa. Bwana, asante kwa neema yako kubwa ambayo umeiachilia kwetu. Natamka nguvu ya uzima kwao na nguvu ya uponyaji kwao. Baraka za kwako zikawe kwao sasa. Tazama, umekuja kwa ajili yetu, umekuja kwa ajili ya wababa na wamama, hasa kwa ajili ya mambo yao, kutokana na hali zile tulizo nazo, tu hali ya dhambi, tu hali ya kufa kwa sababu ya dhambi na maovu.
Wote tumeoza na kupungukiwa na utukufu wako. Kwa jinsi hiyo wewe umekuja ulimwenguni ili uwe nuru katikati ya giza la mauti. Watu hao wameamua kukupokea wewe na kufanya kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao kama nilivyofanya mimi. Baba, naomba neema yako ikawe kwao, wafunike nao walinde, jidhihirishe kwao kama ambavyo umejidhihirisha kwangu nyakati zote. Wafundishe Bwana kama umekuwa ukinifundisha, waelekeze Bwana kama umekuwa ukiwaelekeza. Bwana, wavushe hatua kutoka hatua katika jina la Yesu. Natamka neema juu yao. Bwana, unawapenda kwa upendo ule ulionipenda mimi, nami nawapenda, na ndio maana Bwana niko tayari kuwatumikia kwa namna hii. Mungu, naomba baraka zako juu yao wote katika jina la Yesu. Wabarikie e Bwana na kuwainua, wajalize wingi wa neema na nguvu zako Mwokozi katika msimu huu wa maadhimisho haya. E Bwana, isiwe maadhimisho yao ya hasara, lakini Mungu ikawe kwa faida kwao, hasa tukitambua kwamba ni nani wewe uliyekuja katika ulimwengu. Je, ni wa kuaminika? Je, ni wa kweli? Oh Bwana, je, unatenda nini? Unaweza kufanya, unaweza kushughulikia dhambi, unaweza kushughulikia maovu. E Bwana, watendee mema watu wako, maana wametambua haya kwa umakini mkubwa, katika jina la Yesu. Asante Mungu mwema kwa uweza wako, katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana. Amen. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Nikutakie amani tena na tena katika jina la Yesu. Bwana akubariki kwa kuwepo katika mafundisho haya kwa muda wote, na mafundisho mengi mengine yanaendelea, yatakufikia hapo kwa njia ya televisheni yako wakati wowote. Usahau kujiunganisha vizuri ili kuwa tu wa kwanza kupokea chochote ambacho tutakipeleka hapo kwenye televisheni yako wakati wowote. Mafundisho haya ni mazuri, yanafaa na yanapendeza kuwajuza na kuwafanya watu katika hali yao ya sawa ya kiroho. Bwana akubariki sana. Hadi wakati mwingine tena, nikutakie maadhimisho mema ya ujio wa mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele na mfalme wa amani, mshauri na yeye aliye wa ajabu. Bwana akutendee mema unapoendelea kufanya maadhimisho hayo. Hadi wakati mwingine tena, shalom.